William Ruto, have you seen the true Matiang'i? Have you listened to what Matiang'i has spoken there Meru? Angalia hapa chini, angalia hapa chini. Angalia hii article nakwambia, angalia hii article. Huyu ndiye Fred. Huyu ndiye yule Matiang'i alikuwa Interior CS. Huyu ndiye alikuwa yule Matiang'i wa kusema na kufanya. Huyu ndiye yule Matiang'i ako very honest. Huyu ndiye yule Matiang'i apitangi ile panya route. When I was telling you Matiang'i is coming for you, Ruto, you thought ulipuuza what I told you, ama you never took it serious. Sasa angalia, for the first time Matiang'i has shown his true colors pale Meru. Umesikia venye ameongea, guza Gachagua, muguze. Unafikiria sisi tunakuogopa? Hayo ni maneno ya Fred Matiang'i. Unafikiria tunakuogopa? Mambo ya wizi nini, corruption ni vitu kila siku tunaona na macho yetu kwa hii serikali yako. Maneno ya Matiang'i. Na hata gazeti za ng'ambo zinaandika hii maneno ya Kenya kila siku. That means Matiang'i has got a very, very serious and keen intelligence reports what's happening in this government. When I said Matiang'i is coming for you, amekuja pole pole, utulivu, akikusoma, akielewa who you are and he knows how to approach matters. Sasa amekuja ku break silence. Unaenda kung'ang'ana na Gachagua kwa nini? Gachagua ni nini ameongea yenye Mkenya yeyote ajui? Kama mko na maneno tofauti ya kuwinda Gachagua, hiyo ni maneno zenyu, lakini vitu zenye Gachagua amezungumza zote, hakuna kitu amecreate story, ni kitu iko in the public domain. Sasa Matiang'i amesema, naja niwaambie hivi wa Kenya, huyu anaongea was former internal CS, cabinet secretary interior. Wewe umejiuliza kwa nini Gachagua anaongea kitu ina shake government? It's because there is truth in that thing. Meaning Gachagua ako na informers wenye wanaketi na William Ruto kila siku. Gachagua ako na information. Matiang'i ako na information. I told people Ruto, I told people Gachagua alienda Marekani. Matiang'i akamfuata nyuma, ama Matiang'i akaenda na yeye huko. Chenye wamezungumza, hawa si watoto, hawa ni viongozi. Hawa ni watu wako na intelligence information. Unajua Gachagua served in your government as a deputy president, second in command. Matiang'i served in Uhuru's regime as a cabinet for 10 years in government. The two guys, the duo, they understand how government runs. They have friends in government. They have details about you. That's why it's a dangerous card, Gachagua Matiang'i combination. Then you bring Kalonzo Musyoka, George Natembeya. These are people who have understood government. Do you know Kalonzo serving as the vice president, former Matiang'i serving as internal CS, education CS, ICT CS, na which is that actually, and serving as a chief cabinet secretary in Uhuru's regime. And again, Gachagua serving as an MP and again as deputy president. These are people who understand this government than even what you do. I mean, than even what you understand yourself. Why? You served as a Eldoret North MP. Ukakuja tu deputy president yenye hukupatiwa nafasi ya kusoma details. That's why sahi serikali inakusumbua, inakuchanganya, uelewi what the experts wenye wanaelewa, the seasoned politicians, the people who have served in government in senior capacities are not, you can't seek advice from them. That's why these guys can challenge your government. Uhuru Kenyatta, some of them here are their friends. So that's why serikali imekuchanganya na watu wengi hawezi elewa hii maneno. Ruto, I'm telling you, the Gachagua you know, the Matiang'i you know, the Kalonzo Musyoka you know, the Uhuru Kenyatta, these four people have served in different regimes. Watu wengi uko kwa serikali yako ni watoto wa juzi, viongozi watoto wa juzi, akina Kimani Ichung'wah, akina Osoro, akina Sudi, hao ni watoto wa juzi, hawataelewa details about governing the country.
That's why this team iko na ujuzi kuliko watu wengi. Mi nimekuambia summary is usiguse Gachagua, concentrate on other issues, na nimekuambia mapema because it will destabilize again what you are trying to amend.